Kanisa la Mungu limevamiwa. Watumishi mnakwama wapi kuilinda? Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ewe mdau wangu, nataka nikupe taarifa kwamba hii akaunti unaiona hapo hiyo ni feki, sio akaunti yangu halali. Akaunti yangu halali ni hii hapa. Hii hapa hii, itazame. Hiyo ndio ya kwangu mwenyewe OG. Sihusiki nayo kwa chochote kile kuhusiana na akaunti hii. Hii akaunti ni feki. Katika taaluma ya habari, mbwa kung'ata mtu sio habari. Lakini mtu kung'ata mbwa ni habari kubwa. Kibaka pale Manzese kumtapeli simu muha wa Kibondo sio news. Lakini mtumishi wa Mungu akitapeli simu ni news kubwa. Tayari mtumishi mmoja wa nyimbo za injili kutoka Tanzania ametengeneza news huko majuu. Amemtapeli brother Akili Karafura, mwimbaji wa injili mwenzake kutoka Marekani. Niliposikia kisa hicho nikasema, ama kweli si kila mwimbiaye Bwana ni mfuasi wake. Wengine ni majambazi waliojificha kwenye huduma. Karafura anasema atanyamaza kulia siku tapeli huyo atakapotimiza maagano yao. Waliagana kufungua studio Tanzania ili waimbaji chipkizo wa injili wasiokuwa na uwezo kurekodi watumie studio hiyo kurekodi, watoke kimaisha na kiroho. Halafu pesa yenyewe unadhani nyingi basi? Ilikuwa ni $3,000 tu, kama milioni 8 za Kitanzania. Karafura anasema sasa naogopa hata kuja Tanzania kuwasalimia wajomba zake, maana rafiki zake wamemwambia ati akija yule tapeli atamuua. Baba yake Karafura ni Mkongo na mama yake ni Mtanzania wa Tunduma. Anasema alikwenda Marekani kutafuta maisha na kufunga nadhiri kwamba kidogo atakachokipata tarudisha nyumbani Afrika. Lengo la ujumbe wa leo sio kumwanika huyo tapeli na wala sina mpango wa kufanya hivyo. Ataanikwa na Mungu wake. Lengo la ujumbe huu ni kuwaasa watumishi wa Mungu kuchukua hatua kuliokoa kanisa la Mungu. Maana tayari limevamiwa na manabii wa uongo kama ilivyotabiriwa. Tapeli mmoja anatosha kuwachafua watumishi wote wa Mungu kwa sababu samaki mmoja akioza, wote wameoza. Tone moja la sumu kujumlisha ndoo moja ya maji, jibu ni sumu. Kumbe basi, kisa cha Karafura na jamaa yake ni ujumbe kwa nyie mnaotumia kanisa la Mungu kutapeli mikutano ya injili kama yule mwimbaji wa daa aliyepewa $1,000 akatumbuize Kongo. Lakini akazima simu baada ya kupokea mkwanja na Wakongo kubaki solemba. Kwanza hii ni dhambi kubwa. Halafu kumbuka dhambi haikupi muda. Ukikosea inakulamba pale pale. Safira na Anania, lakini sio mimi, walitenda dhambi ya kumdanganya Mungu wakaliwa vichwa. Soma Matendo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 16 kwa muda wako kama unadhani nafurahisha wagonjwa hapa. Unaweza usife kama Safira lakini ukapigwa kansa ya koo usiimbe tena. Ukapigwa upofu usiandike tena nyimbo nzuri, au basi ukavunjwa hata miguu ili usimchezee tena Mungu kinafiki. Kisa cha Karafura na jamaa yake ni ujumbe kwa nyie mnaotumia kofia ya utumishi wenu ili kuvunja ndoa za waumini wenu kama yule mchungaji wa kanisa la Huduma ya Kristo pale Karagwe, anayesema eti alioteshwa na Mungu kuoa mke wa mtu. Mwache mara moja hizo tabia jamani. Halafu kitu cha hovyo kabisa ni mume kuunga mkono ndoto ya mchungaji kuoa mke wake kwa imani kwamba Mungu atampatia mke mwingine. Kumbuka.